Kuna pete hata ukizivaa uruhusiwi kuingia nayo chooni. Kama mimi hii pete huwezi kuingia nayo chooni. Hii hapa pete huwezi kuingia nayo chooni.
Uruhusiwi kabisa.
Hii inavaliwa ni vita, yani
Ukiwa vitani.
vitani. Kwa hiyo hapa nilikuwa na maduadua na sika na kwamba bila ninapofanya dua pasi na hii pete dua zikubali. Hizi pete habari zake ni nzito. Pete zina habari nzito na kila rangi ina maana yake.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Hizo pete kama siku nyingine nilikuwa TikTok, bwana Sharifu nataka nione pete. Hizi pete bwana siri zake ni kubwa. Na pete unaweza mtu akavaa pete kama urembo, inawezekana mtu akavaa pete kama sunna, sababu kuvaa pete ni katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ukajiuliza bwana zinavaliwa sijui rangi gani, zinakuwa hivi, zinakuwa hivi na hivi. Kuaminishe na wala sitaki uamini kwamba unapokuwa umevaa pete sijui ndio kila kitu. No. Hizi pete haziwezi kufanya kitu chochote pasina Allah. Usije ukakaa zako sasa ukategemea mapete. Mtegemee Allah. Hizi pete zina maana, zina siri kubwa. Kuna siri nyingine huwezi kuzishoot hapo. Kama mimi pete zangu hizi. Naona hii pete, hii pete ya Khatama Suleiman. Hii pete shekhe, gharama yake ni kama milioni kama si 4 mpaka 3.5 mpaka inakamilika kutengeneza.
Kutengeneza.
Sikwambii imetengenezwa na nini na nini ndani.
Hebu tuonyeshe kwanza watu waione kwenye kamera.
Hii hapa pete yangu hii hapa. Hii pete ya Khatama Suleimani hii hapa. Ina mambo makubwa. Naona maneno yaliyoandikwa hapa.
Naiona hapo.
Hii hapa. Sasa usije sasa ukawa sasa mwenye kuitikadi bwana hii pete ni zaidi ya nini? Tumtegemee Allah, usitegemee pete. Ila hii pete habari yake ni kubwa na darasa lake ni kubwa sana. Hizi si darasa za kuweza kusema sema tu ovyo ovyo. Haya hizi ni siri, tena sio siri tu, na ni asrari pete. Na kwa hiyo nataka kuambia ndugu zangu mnaonitizama, isije kwa sasa kwamba wewe huwezi kwenda kuongea na bosi wako bila pete. Sio kwamba wewe huwezi kwenda kazini bila pete. Sio kwamba wewe huwezi kwenda sijui katika kufanya sijui kugombea kufanyaje bila pete. Achana na imani hizo. Mtegemee Mwenyezi Mungu, mtangulize Mwenyezi Mungu. Kama unavaa pete kama sunna, he wallah. Unavaa pete kama dawa, he wallah. Vyovyote vile ambavyo maadamu usimshirikishe Mwenyezi Mungu. Kuna pete hata ukizivaa uruhusiwi kuingia nayo chooni. Kama mimi hii pete huwezi kuingia nayo chooni. Hii hapa pete huwezi kuingia nayo chooni, sababu hii pete imeandikwa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Uruhusiwi kabisa.
Hii pete mimi naivaa, si kwa hiyo ipo siku tutakuja kusema kwa nini naivaa na hii sivai tu from nowhere where. Hii inavaliwa ni vita, yani
Ukiwa vitani.
vitani. Kwa hiyo hapa nilikuwa na maduadua na sika na kwamba bila ninapofanya dua pasi na hii pete dua zikubaliwi. Kwa hiyo sitaki ndugu yangu uamini katika pete. Achana habari hizo. Usije ukaamini katika pete kwamba bila pete kwamba ndo mimi bwana siwezi kufanya hivi, bila pete siwezi kusafiri, bila pete. Usije ukaamini katika pete. Pete zipo nyingi sana, na elimu ya pete hii ni elimu kubwa. Hili ni darasa kubwa. Haya ni maji marefu sana ambao kuyaogelea yanahitaji uwe baria. Hii swala la pete hili. Kwa hiyo sasa, na ndio maana pia unaona watu wengi wamekuwa pia wenye kulizungumzia habari la pete, mara sijui pete za majini, mara pete la nini. Kila mmoja na nia yake. Mimi nimevaa pete hii, hujui nimeivaa kwa nia gani. Kwa hiyo usinihukumu. Na wewe ambao unataka kuvaa pete, vaa pete, sikukatazi kuvaa pete. Ila usije ukaitegemea pete kwamba ndio kila kitu. Mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pete hizi zipo pete mpaka za milioni 10 Sheikh.
Hizi hizi.
Hizi pete mpaka pete ya milioni 100 ipo.
Acha bwana.
Na pete zipo za aina nyingi sana. Pete zipo rangi za aina mbalimbali. Ni wewe hii pete unaivaa kwa lengo gani? Hii pete unaivaa kwa imani gani? Hii pete unaivaa ili iweje baadaye? Haya ndio katika mambo ya msingi ya kuzingatia. Sio kavaa pete kwa imani mbaya, sio kavaa pete kwa imani ya kuitegemea pete baada ya kumtegemea Mungu. Mungu ndio kila kitu katika maisha yetu, na Mungu ndio mfanyaji katika maisha yetu. Karibu katika swali jingine.
Swali jingine.
Nimekuona una pete mbili, upande huu kuna pete nyingine. Labda utuelezee kwa nini zina rangi tofauti tofauti. Nyingine naona ni kama
Jamani waandishi nyie mnanitafuta mtashindwa kuondoka hapa.
Nyie endeleeni kuniuliza uliza. Mtakuwa nitawaruhusu mtoke nje, lakini njia ya kuondoka hamuioni. Kila mkirudi si zipo dua bwana.
Yote.
Ndio maana hata kama una jitu linakufuatilia fuatilia katika maisha yako, zipo dua za kufanya. Litu linakuataki katika maisha yako, halikulishi tu, lina from nowhere linakuchukia. Tunamwambia Allah maneno. Sababu Allah anaweza, inahum yaqidu qaida wa aqidu qaida. Mungu ni bingwa kupindua khila. Wewe tutakuruhusu hapo utatoka kila, yani mlango wa kutoka, lakini njia ya kurudi nyumbani huioni. Wengine pia wanapigwa mazongo kama haya.
Oh.
Kwa hiyo inakuwa ni mtihani. Hizi pete habari zake ni nzito.
Zito.
Pete zina habari nzito na kila rangi ina maana yake. Pete nimekwambia unaweza ukavaa kama sunna. Mtume Muhammad sallam alikuwa anavaa pete. Na pete hizi zina, wengine wanasema maajabu. Pete pia zina maajabu yake. Lakini mimi ninachokusudia kukwambia, usije ukaamini pete, muamini Mwenyezi Mungu. Usije ukazitanguliza pete kwamba mimi bila pete siwezi kufanya kazi, bila pete siwezi kuperform kwenye mafiesta, bila pete siwezi kuongea kwenye vikao vya kisiasa, bila pete siwezi kwenda kuongea shughulini, bila pete siwezi kutembea sehemu fulani. Usiziamini pete. Hii habari ya pete ni habari nzito sana. Na basi sisi tuliolelewa, tuliofunzwa, mimi sijasoma, nimesomeshwa.
Ndio.
Sisi tuliosomeshwa hatuna desturi ya kupayuka payuka, sababu hatuna ulimbukeni na masuala ya mitandao. Ndio maana kuna watu wanakuja kwa ajili ya kunioji, wanaomba appointment na mimi ya kuweza kukutana, mwaka mzima hatuonani. Yaani mwaka mzima mtu anatamani fursa ile ya kuja kuongea na mimi, mwaka mzima hapati. Ningekuwa mtu wa kushuti hapo, media zote nazishika.
Acha.
Lakini sitaki, niko busy. Kila mwandishi ana la kwake la kuniuliza. Anataka ajue, wengine wanataka wajue usharifu wangu ni usharifu gani, wengine wanataka wajue kwa nini nafanya dua, wengine wanataka kujua kwa nini najiita shekhe wa watu wote, wengine wanataka kujua kwa nini najiita mume wa wachawi, wengine wanajiita kwa nini nafukua vitu, wengine wanajiuliza kwa nini nawakamata wachawi, wengine, kila mmoja. Na hii ni karama ambayo Mwenyezi Mungu amenipa, uwezo wa kuona pahala kuna uchawi, huo uwezo ninao. Uwezo wa kujua kwamba mtu fulani huyu karogwa, uwezo huo ninao. Uwezo wa kumtibu mtu aliyeumwa uchawi ninao. Mtu aliyeumwa maradhi fulani ninao. Na mimi kinywa changu ni chepesi kusema swala fulani naliweza, na ni chepesi kusema swala fulani siliwezi. Sababu nikikwambia swala fulani siliwezi, huwezi kunipiga ati. Kwa hiyo nikiwa najua kwamba sehemu fulani umefukiwa uchawi, nitakwenda nitautoa uchawi. Ukichukia, ukanuna, ukapasuka, vimba. Lazima tukautoa uchawi. Yaani sisi kufukua uchawi baada ya kufurahia, wewe unapinga, wewe nani? Kuwasaidia watu, watu wataendelea kusaidiwa. Watu wana maswali kama haya. Watu wengine watamani kujua maji. Sharifu bwana tumia maji. Haya, wewe maji yanakuuma nini? Maji nayatoa mimi, wewe unaumia nini?
Utakuwa una akili.
Utakuwa una akili, itakuwa ni mtihani. Kwa lazima watu wapewe tiba. Maadamu mimi nakiamini ninachokifanya kwamba simshirikishi Allah, nakiamini kile ninachokifanya, ndio maana hapa kwangu nawaambia watu sana hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sawa sawa.
Yana nadhani ni kama kitu kama hicho. Kwa hiyo ndugu zangu na wale ambao pia nadhani mlikuwa mnatamani kujua swala la pete, wengi mlikuwa mkiniona mimi nikivaa pete, mara nimevaa ya kijani, mara nyeusi, mara nyekundu, mlitamani mara oh Sheikh Sharifu mnavaa pete sijui ya milioni ngapi, mara nini ndani ya pete huku chini kuna nini, huku sijui kuna nini. Hayo maswala ya pete, imani yako na kuomba uitoe kabisa katika pete, imani yako iweke kwa Mwenyezi Mungu. Pete haifanyi lolote isipokuwa anaifanya yote ni Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala. Unavaa kama ulembo, unavaa kama dawa, vaa, lakini pete hiyo usije ukaitakidi kwamba ndio inafanya. Pete ndio inakupa mvuto, pete ndio inakupa pawa ya kusema, pete ndio inakupa pawa ya kuweza kusikilizwa.
Na mshee, watu wengi sana waliofanikiwa ndio tunaona wamevaa hizo pete, na ukiwauliza siri gani wanakwepa, kama wewe ulivyokuwa hapo unatuambia kwamba tukikuuliza sana inawezekana ikawa hatuoni njia.
Sasa
Hivi ni kwa nini watu waliofanikiwa sana sana ndio wanakuwa wana hizo pete na kila mtu hataki kusema lengo ya hiyo pete iliyokuwepo?
ni katika mtihani jamani mnaonipa, na nimewaambieni jamani maswali yenu haya, nyie endeleeni tu kuuliza. Endeleeni kuuliza maswali, siwatishi na waheshimu. Nyie endeleeni kuuliza maswali haya.
Naam, hilo ni swali la kwanza, lakini swali la pili, haya sawa.
Ngoja tujibu la kwanza hili. Kwa hiyo wakati mnaondoka mkikosa kuona njia, msije mkauliza, msije kuuliza, kwa naweza kuwapata mifagio mkafagia hapa mpaka asubuhi. Kasema Sharifu kulikuwa kuna nini bwana? Msiogope bwana, tunapiga story si vijana wenzangu bwana. Kwa hiyo Pete bwana, mnanipa mtihani katika kusema, ujue kuna kitu, yani siri nyingine ni siri za kambi.
Sahihi.
Njoo tukae mezani tuseme. Ndio maana tunakwambia wewe hapo ulipo sipo unapotakiwa kuwepo. Yeye unapewa mshahara 100,000, lakini wewe si wa kulipwa mshahara 100,000. Wewe ni wa kuajiri watu. Maana yake kuna vitu haviko sawa. Njoo tukae mezani tukupe njia, fanya hili na hili. Kwa hiyo hata wewe unauliza kwani watu waliofanikiwa ndio wanavaa pete? Si kweli. Masai sio wanauza pete. Kuna pete zinauzwa mpaka kwa Masai. Humo katika daladala mnapopanda, si mmeona watu wamevaa pete? Kwa hiyo hizo ni imani, hizo ni imani. Na naendelea tena kukazia kusema pete hizi, habari ya pete ni kubwa. Na maji ya pete ni makubwa, kuyaogelea lazima uwe balia. Kwa hiyo ukitaka mafundisho, ukitaka bwana kujua nini, njoo basi tukae mezani tuweze kukuelekeza. Haya ni mambo makubwa sana. Na pete haifanyi lolote, anayefanya haya yote ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndani swali lako nimelijibu, japo hujalizika.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mtu yoyote ambaye hana pete ana mafunzo yake, ndio maana amefanikiwa kupitia hiyo pete, ana imani yake au vipi?
Hapana, sikusudi kukwambia kila anayevaa pete anakuwa na imani yake, na Mungu analipa kutokana na imani. Kuna wanaovaa pete kama sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mtume wote alikuwa anavaa pete na alikuwa anavaa kidole hiki pamoja na kidole hiki. Kwa hiyo na hii pia ni elimu nzito sana, narejea tena kusema. Kwa hiyo wengine wanavaa kama urembo. Sasa tunaona hata wanawake wanavaa pete.
Wanavaa wanawake.
Kwa hiyo mtu yoyote pia awe Muislamu asiyokuwa Muislamu anaweza kuvaa nini? Anaweza kuvaa pete. Na mimi pete ninazo nyingi sana, mpaka pa kuziweka sina.
Nazo nyingi.
Ninazo pete nyingi sana, na kila siku mimi nina rangi yangu maalum ambayo naivaa pete.
Du.
Yaani nina pete nyingi sana sana. Soma sio na pale. Nina pete nyingi sana sana. Kwa hiyo mimi navaa pete na ninazitumia pete. Sitaki wewe uamini kwamba pete hizi siwezi kufanya dua bila pete. Usiamini hivyo. Siwezi kutembea bila pete, usijavaa pete. Kwa hiyo au nimevaa rangi tofauti tofauti. Kwa hiyo usije ukaliamini hili, yani likakupelekea kwamba sasa ukawa unajiuliza, yani ukashindwa kuweza kufuatilia mambo ya msingi, kujua akhira yako, kujua swala yako, udhu wako. Kuna mambo ya msingi ya kuweza kudiscuss, kadiscuss mambo hayo, pambana kuyajua hayo, usipambane sasa ili usijue pete. I think kama hivyo nadhani nimejibu vile ipasavyo.
Naam.
Tukibakia hapo hapo, kuna nguvu yoyote ambayo inatokana na hiyo pete?
Jamani, leo waandishi mmeniandama nyie. Mmeniandama sana, mmeniandama sana. Mmeniandama, sogeza mic kidogo hivi. Waandishi mmeniandama sana leo. Yaani mmeniandama hasa, sijajua hata nikufanyeni dua gani. Sababu mmekuja kwa kijana mwenzenu, mnanichokonoa chokonoa hapa, sijajua hata itakuwaje. Kwa hiyo mimi nawajibu sababu, na nilisema mwanzo kwamba ikiwa sala mimi naliweza na kuambia naliweza.
Sawa sawa.
Sababu siliwezi nikwambia sikujibu, huwezi kunifanya lolote. Kwa hiyo pete hizi kila mmoja anakuwa na itikadi yake katika swala la pete. Yaani hususan hilo. Yaani point kwamba kila mmoja anakuwa na itikadi yake. Ndio maana hata ukienda kwa Masai unaweza kununua kama pete. Kuna pete nyingine unanunua kwa Masai 1000, 1500, lakini kuna pete hiyo hiyo ambayo umenunua kwa 1500 unaweza kuuziwa 300,000 mpaka 500,000. Kwa nini? Kuna vitu mtu anaweza kuwa amefanyia sijui dua zake, kuna vitu umeweka, kuta mtu anakuambia pete hii thamani yake ni kubwa. Kwa hiyo sitaki uamini katika pete, amini katika kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anaweza kila kitu, na Mwenyezi Mungu ana power yake ni kubwa, anaweza kutoa kwa katika dhiki, katika mitihani pale ulipokuwepo, akupeleka katika sehemu iliyokuwa ni nzuri na nzuri zaidi.
Naam, tukija kuamini katika swala ambalo unasema wewe unafukua uchawi wowote ambao umefukiwa na unauona uchawi wowote ambao umewekwa ndani ya nyumba. Mashehe wengi sana wanasema kwamba hizo habari zinawezekana zikawa sio za kweli, kwa sababu huenda ikawa usiku unafanya wewe hivyo, alafu asubuhi yake unaenda kutoa kile kitu ambacho umefukia usiku. Tunaamini vipi kama una uwezo wa kuona uchawi mahali popote na unaweza ukasema ile eneo ni sasa hivi hapa kuna uchawi?
Hiyo ni power ambayo Mwenyezi Mungu anamruzuku amtakaye. Sasa mimi niseme kitu fulani alafu wewe useme sio kitu fulani. Na utakayemsikia mtu anaambia bana kwamba wanaweka vitu alafu wanaenda kutoa, aje atuambie lini. Kama kuna video moja nimeiona mtandaoni.